Yo, itakuwaje wanangu wa nguvu, tuko location na nimempata Gen Z ambaye mnamjua, kila mtu anamjua, movement zake zinakuanga za one time movement. Niko naye hapa Gudho wa Mgudho, usio uko aje mwamba?
Niko poa bro.
Naona umetulia.
Ah, siku hizi nimetulia kabisa. No stress, zero pressure.
Mbona huo ukosi nini hii flag ya Kenya every time?
Unajua ukiona hii unaona kina Rex Masai, kina Boniface Kariuki, kina Albert Ojwang. So I respect them. When I have this, I know I have Kenyans. Yeah, of course.
Okay, talking sai, unajua last week tulipata kuwa mafuta ilipanda then ikapunguzwa. Watu wengi wakalalamika, mbona hii government inafanya hivyo? Yaani una increase then una reduce.
Unajua, according to this government that we are, this is not a government. It's a killer place, it's a murderer place, it's a thief place. Wanadanganya watu, wanaomba na usiku wanakunywa pombe. William Ruto is a drunkard. Huyu anakunywa Monday to Sunday. So vyo story mingi ya story ya hii government tumeiongelelea mpaka hata vichwa saizi zinaruka. So what we are telling this government, just park. Don't wait for us tuchukue venye watu wanachukua kadi hivi tuwatoe na madharau. If you are a good, kama wewe ni good listener and you know how ground is. William Ruto haoni hata hakuna mtu anampenda by the way. This man mwenye anampenda ni wale wanamfanyia kazi and the goons, wezi wenye wanapora watu simu. Because hakuna venye utatembea. Unajua if people loves you. Have you seen rally in nini? Rally in Nakuru right now? Ukiona venye kina Sifuna, kina Babu venye wamekaribishwa huko kina James Orengo. Ni mtu hajatuma, hujapeana pesa wakuje. Therefore they are willingly, yani kitu imetoka kwa roho. Lakini enda kwa William Samoei, hata enda kwa Rigathi Gachagua. Watu inatoka kwa roho kwenda kuona Riggy G because this is a leader. Ona kina John CW, these people, yani ni watu wanajitolea tu kufika mali wako, lakini pata huyu mwenye anajiita ati sijui William Samoei Kasongo, yeye asipoita watu na pesa, my friend, hakuna mtu. Na sisi tulisema pesa ikuje watu wakule, ikifika 2027 piga kura for the right person. Huyo ni Gachagua Sogoi.
Okay, tukiongelea hii mambo ya zoning, watu wanasema itafanyika kwa sababu hakuna miradi mingi zimeachiviwa katika kaunti mingi mingi. Wewe unaona zoning kama itafanyika?
Zoning ni what is hiyo zoning ama whatever he call himself. William Samoei Ruto, mimi kitu naweza ambia Ruto. Unaona venye hawa watu walienda kwake wakiwa na sherehe, wanatusi mpaka watu wanaambia watu venye hao wako broad based government. Mtu akijaribu kutoka huko, si wamekula pesa yako, pesa umepora wananchi, wakae huko. Ukisikia tu mtu amejaribu kutoka venye nimeona anafungua fungua midomo, mara sijui Omosh one hour, ati sasa yeye anasema ati Sifuna Omosh, hiyo weusi inafaa sasa ikuwe nyeusi zaidi. Wewe kaa hapo mpaka ukuwe mweupe. Kaa hapo kwa hiyo story ya nani William Ruto, kaa na yeye. Na Ruto, mtu yote akijaribu kutoka hapo, piga risasi.
Okay, unajua
Piga risasi wakufe. Gladys Wanga, Oburu Odinga wakijaribu tu kusema wanatoka, piga risasi ya matako mbaya sana.
So watu wenye wanatoka nini side ya UDA wenye walikuwa wa ODM wakiingia kwa Linda Mwananchi ya Sifuna wapigwe risasi.
Wasijaribu kuwachua. Ruto, usiache mtu uhai. Wakijaribu tu waseme wanatoka wanakuacha, piga risasi uwe. Piga tuende tuzike. Kama ni wa Bondo, Bondo Siaya, tunaenda kuzika Oburu. Kama ni wa Gladys Wanga, Homa Bay, tutaenda kumzika. Kama ni Omosh wana wa Siaya, tutakuzika. Mtu asijaribu kutoka hapo. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. We have been talking to these people, tukiwaambia this man that mna support, this person is a killer. Huyu ndiye aliua Raila Odinga. This person, this one person ndiye alifanya Raila saa hii ako kwa vumbi. Bado mnamlambalamba haga huko mkimfuata each and every place, ati mnasema mko broad based government. What for? Can't you think big? Don't think like a kid. Huh? Hata watoto wadogo wenye wako baby class wanawashinda na akili. Telling people this, telling people that, mkiambiwa msikii, mnasema broad based. Wachi warambe, mkijaribu mtoke, risasi ya matako.
Okay, kuna watu wanasema possibility kwa sababu unajua ODM ingine ya Oburu Odinga saa hii haina ile power. Unaona wanaweza handshake na Sifuna kwa sababu Linda Mwananchi kuna
Gari ya Sifuna imejaa. Mwenye anaona ni kama Sifuna anataka vacancy, hakuna vacancy pale. Where already you are seeing how leadership inakujanga from people. Ukiangalia Sifuna, uangalie Gachagua, uangalie John CW, leadership inakujanga from heart of people, not from money. So that's how it is. Wachi iwalambe. Iwalambe mpaka hakuna kitu kama hakuna zoning. Sifuna ukijaribu tu usema tunakaribisha mtu hapo, hata we mwenyewe utarudi Western mbio sana. Hapo sahii ni wewe ndio kichwa, jaza hiyo gari venye imejaa hivyo. Usijaribu kuita mtu kutoka broad based. The way waliku threaten, they talk bad about you. Waende wakiendanga, Gachagua ni mwisho. Waende wakiendanga.
Okay, kwa hii part ya Sifuna unajua nimepiga interview na wasee wengi wanasema Probability Sifuna anaweza kuwa president of Kenya in 2027, but hana chama. Wewe unaona kama Sifuna atakuja na chama yake?
Chama inakuja. Kwani mnadhani ni joke? Chama inakuja. Sifuna ako hapo, Babu ako hapo, Orengo ako hapo, CW ako hapo, Rigathi ako hapo, Maraga ako hapo, Matiang'i ako. My friend, hii kitu inaenda kukua moja straight hivi. Hamtaamini. They want hey, one time, so long as you are chasing William Samoei Ruto, everybody is willing to support you. You wait and see how it gonna happen. 2027 ni mbaya bro. Ni mbaya.
Okay, kuna hii like nimeona kuwa Sakaja ni kama ameappoint like Gaucho akuwe ni kama board member wa Mama Lucy Hospital like period ya 3 years. Wewe unaichukuliaje?
Sasa nikuulize, Gaucho tu ule mwenye hata class 3 hakukanyaga, unamweka anajua hata meaning ya hiyo?
Kweli qualification Sakaja aliangalia kumchoose Gaucho board member, aliangalia nini?
Aliangalia ugoonism, mwenye anaweza mprotect 2027 akitaka kuiba kura. Hakuangalia knowledge ya huo msee. Juu mimi nikiangalia totally there's people wenye wameenda shule wenye hata wangewekwa hapo. Unadhani kwa hiyo city council ni wangapi wamesoma? How many people? Ule aliangalia ugoonism, yani ameona venye Ruto ana deal na magoons, anaona yenyewe kama ukiwa na goons you are safe. Kuchukua huyu mtu anaitwa Gaucho kuweka Kenya, Kenya, Kenya. Hii Kenya William Ruto, hii Kenya ya William Ruto haina akili kabisa. Sasa governor, full governor mwenye uko na akili, ndio sababu una graduate na AI. Sakaja si ana graduate na AI. Wewe uliwahi ona Sakaja akipiga picha na Ladi alikuwa Makerere University? If you are thicker, you just look thicker with thick of your friends so that sasa mtu kama Gaucho unamweka nini? Surely. Kwani watu wamekosa kusoma? How many people wamegraduate wenye wanaweza kaa hapo washikilie for those 3 years? Huyu msana anatafuta magoons wenye watamshikilia 2027. Na Gaucho is a goon. Huyu hata hakuna kitu ako nayo kwa education. Huyu anakula pesa ya serikali free. Hata Mama Lucy mkipata huyo pigeni na mawe. Who is that surely? Who is Gaucho? Even if you ask yourself wewe mwenyewe, who is Gaucho? Mwache kubebwa ndogo bwana.
Okay, talking about this, like nimeona kuwa President William Ruto anafanya
Wacha kumuita president, ita William Ruto. Wewe unajua president ni nani? Do you think, angalia Kenya, uangalie president, confirm between Africa, look at other president, alafu angalie Ruto. Do you think mtu anamea maskini akaa watermelon surely unaita president? Ita Ruto na jina yake, William Ruto. We don't have president now. President until 2027. Sasa hii tuko na mtu wa mjengo.
Okay, wacha nikuulize kwa sababu nimeona ni kama watu wengi sana wameenda State House, tuliona Wakorino wameenda State House. Wewe unaona hii strategy yake kuleta watu State House itamsaidia 2027?
Haitamsaidia hata hao wako tu sawa wakienda State House juu pesa iko huko ya bure. Wamesanya, wametuibia tax nini, mafuta, fuel, wameiba kila mahali. So wakati umeitiwa pesa State House, wewe enda kula. Ukitoka huko mind yako piga 2027, mtoto wako huyu mwenye amesoma anataka kazi. Wewe mwenyewe hauna kazi, njaa iko kwako, na huyu mtu anakuja kwa miaka akuji kwa miaka 5, only one year, one year. So ukiitwa State House sahi, sahi mtu asiache pesa. Wewe uko one time, uko two time, ukiitwa do enda chukua pesa. Kwa William Ruto pesa inakuja kama mvua. Amepora mpaka ameshindwa pay nani. Sasa hata mwendazimu sasa akisema Ruto anapewa. So msiache do, lakini ikifika 2027 vote for the right person, vote for the leader, vote for the person who will stand with Kenyans, not people who will stand with his stomach and his family. I know that this country, there's people who are coming 2027. There is a leader who is coming 2027. Let me tell you this for free. Kuna president anakuja na mtashtuka. Unaona kwa watu wote wenye unaona wanapiga kelele kwa ground, there's only one person that is going to be a leader in this country. Wait to see.
Okay, nilikuwa nakuona na MC Mbithe Mulinge. Kweli alipotelea wapi?
By the way, anybody seeing that lady, huyo dem alikuwa best yangu sana. Huyo dem nilikuwa nampenda sana. Mbithe Mulinge, wherever you are, show yourself manze. Umefanya nimekuwa na stress nowadays hata naboeka tu. Anybody anaona huyo mheshimiwa Mbithe Mulinge is a good friend of mine, was my crush. Mnitafutie tafadhali, mwambie nataka kumuona manze, namsaka kama dhahabu. Watu wameshinda wakiniDM wakiniuliza where is that lady, kwani uliachana na demu yetu? Sijaachana na yeye, amenipotelelea. So tafadhali mtu yote anaona huyo bibi yangu mnitafutie.
But Ngudha, nasikia sikia fununu ni kama Tuesday kutakuwa na maandamano.
Si ati Tuesday kutakuwa na maandamano. Tuesday tunaahirisha maandamano kwanza, kuanzia sasa. Tuesday.
Maandamano ya nini?
Maandamano ambayo tunaanza kwanza, Ruto, hizi vitu ambayo anaongeza, wakati alikuwa na Uhuru, he talk about fuel na akasema hii mafuta wanaiba yeye, si sasa ni yeye ndiye anaiba. Sisi hatutaki kuona price imereduce, tunataka kuona price imeenda low kabisa, because saa hii watu wanahangaika, hakuna pesa, hakuna kazi, hakuna kitu yote, watu wanahangaika. Tunakuja Tuesday kufungua officially maandamano until next year 2027. Katakuanga every Tuesday. Any mistake pap tunaona kwa internet pap tunarusha.
Okay, Gutho Mgothe, unajua venye like Gen Z imemobilize hivi. What if after 2027 Ruto arudi tena? Mtasema ameiba kura ama hajachaguliwa?
That's why hata mimi nimepeana mimba. That's why hata mimi nimepeana mimba. Unajua nimepeana mimba ya nini? 2027 we don't need Ruto. Huo mama akikaa hapo na huo mtoto watazaa Godha Mgothe mwingine. We fear nothing now. So nimepeana mimba ili tupatane na Ruto 2027. Si yeye ni mwanaume amejishika. Maona is enough president of this Republic of Kenya. Hatumtaki, hatumpendi, ni lazima aende. So 2027 we are sacrifice ourselves. Tunapeana roho yetu kwa nchi yetu ya Kenya.
Umepatia nani mimba?
Si nimepea bibi yangu, si akae na mimba, akuwe na mtoto ndio sasa ikue sasa tukikufa 2027 there is a junior coming.
Sawa.
2027 ni baya.